Wakati wa uteuzi wangu nilikuwa niko nyumbani, nimemaliza kuswali swala ya dhuhuri. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani unavuta uradi pale, ikaingia simu, halo halo, uko wapi? Niko nyumbani kwangu kule Dar es Salaam, nilikuwa nimetoka kwenye shughuli za shamba, niko nyumbani, nimekuja kupumzika kufunga Ramadhani. Kama niko nyumbani, nahitajika Ikulu ndani ya dakika 30. Sasa kutoka pale kwangu Mbweni kule mpaka kufika Ikulu ni mwendo mrefu kidogo. Sawa sawa, nitajitahidi. Na ndani ya dakika 30. Kaangalia muda, hizo dakika 30 ndio zinaenda ndio kama kikao cha halmashauri kuu kipo sasa kule. Kwa hiyo nikaondoka, kawasha gari. Nilikimbia kweli. Nitumia uzoefu wangu wa serikalini kupita barabarani. Na nilikuwa dereva mwenyewe. Kwa mwendo wa kawaida pale, ili ufike Ikulu kutoka pale nilipokuwa lazima utumie angalau saa 1:30. Lakini ndani ya dakika 35 nilikuwa nimefika pale. Sasa sielewi, maana nimeambiwa unaitwa, sijui nini. Kapokelewa, pelekwa Ikulu kwenye gari za wasaidizi wa mwenyekiti wetu, subiri humu ndani usitoke. Mtu mmoja akanong'oneza, unaiona gari ile pale? Mule na mwenyewe wako wenzio. Sasa kina nani sijui. Basi wale mabwana wakaondoka wakaenda ndani. Amekaa gari za nguruma tu pale na nini. Kaambia sasa shuka. Ah, usishuke. Nikaenda tukapaki mahali, tukapaki, shukeni. Twende ndani. Naingia, nakaa mahali. Kaeni hapa. Watu wakaondoka wakatuacha. Sasa tukaonana, nini comrade naye kuna nini? Comrade Mongella kuna nini? Makala. Basi baadaye katibu mkuu wa chama chetu katuchukua, alo mko sawa sawa? Tukamwambia tutakuwaje sawa, hatuelewi kuna jambo gani? Nifuateni. Tunaingia mule Ikulu, kikao cha halmashauri kuu ya taifa chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Simameni hapo. Mwenyekiti anasema sasa ataanza huyu mwenye umri mdogo, nenda pale ukazungumze. Ambia mwenyekiti sasa anasema nini? Akasema wewe nenda. Fika pale anasema tumekupendekeza na halmashauri kuu ya taifa imekuthibitisha uwe katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Haya, sema hapo hapo. Sasa ilikuwa tabu kweli. Ndio nikasema picha ile mlioiona ndio nilikuwa natoa shukrani. Kwa hiyo ninayo kila sababu ya kumshukuru mwenyekiti wetu na chama chetu na vikao vyote vya chama kwa imani kubwa kwangu na kwa wenzangu ambao leo tumekuja mbele yenu. Kwa kweli, kama alivyosema mchungaji, ni kibali cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kama Mwenyezi Mungu hajatoa kibali.